Maafisa wa polisi wamewaonya wahudumu wa bodaboda katika mji wa Maralal katika kaunti ya Samburu dhidi ya kukiuka sheria za barabarani.
Wahudumu wa bodaboda wanadaiwa kusafirisha pombe haramu aina ya chang'aa. Polisi wameonya kuwa watakaopatikana wakisafirisha pombe hiyo watanyang'anywa pikipiki zao na kushtakiwa mahakamani.
Mwenyekiti wa chama cha bodaboda mjini humo amewataka wahudumu kukagua mzigo wa wateja wao kabla ya kuwabeba na wateja kujitambulisha.
Kwa hiyo ama akitaka kuhama stage ni vizuri ajulikane anahama kwa nini.
Hands. We commit even our plans under your hands. That as we are nyama ya wenyewe ama unapepea mtu nyama ama vitu za wizi. Pikipiki ile tutafanya recommendation ni kwamba inakuwa forfeited. Inachukuliwa na serikali na hutawahi rudishiwa.
Tumezungumzia kuhusu ya kwamba wataanza SACCOS, na hii SACCOS itawawezesha kuwa pia na afisi, na afisi itakuwa pia mtu anaposafiri nje ya town itakuwa ni vizuri pia anakuwa na report pale katika ile afisi, na ili hata kitu ikitendeka inaweza kufuatiliwa kupitia zile details za huyo mtu.
Tunataka watu wetu waweze kuwa waendeshe pikipiki wakiwa salama. Naona saa zingine tunapoteza watu kwa njia ya wale wanajifanya ni wateja alafu wanaenda huko wanaua watu. So tumeongelea mambo kama hayo kusema ujue ni nani unabeba na unapeleka wapi.